Ukiachilia tu kipaji changu, lakini pia mimi ndio msanii namba moja mwenye nidhamu. Kwa hiyo sanaa sio kuwa na kipaji tu, sanaa inaenda pia na nidhamu by the way, lakini pia uwezo wangu pia ndio umenifanya mpaka nifike hapa na love ambayo nimeipata kutoka kwa mashabiki na jinsi ninavyoishi na Vunja Bei, jinsi ninavyoishi na kina Fadhili. Kwa hiyo wakaona kabisa msanii ambaye anaweza kufanya kitu kikubwa ni mimi. Na ukiangalia sio show moja tu, mimi nafanya show nyingi sana. Jana nilikuwa na show sehemu nyingine, hapa nyewe nimemaliza show, natokea niondoke, naondoka na ndege nafikiri naenda kuna show nyingine tena. Kwa hiyo mimi na mwendelezo wa show nyingi sana. Kwa hiyo sina show moja tu, lakini all in all namshukuru sana Mungu kwa kile kitu ambacho amenipa. Mimi nafanya muziki tu. Mimi nafanya muziki, chochote ambacho nakiona kwangu kimetokana na muziki. Kwa hiyo hakuna mafanikio nje ya muziki. Mimi nafanya muziki, muziki ndio umenipa mafanikio yote. Leo hii na kibanda cha kukaa na sukuma gari ni kutokana na muziki. Kwa hiyo muziki ndio kila kitu kwangu. Kwa hiyo kitu ambacho nakifanya kikubwa mimi nafanya muziki. Ya, muziki ndio nafanya na nashukuru Mungu mashabiki wamenipokea vizuri. Nimeona raha. Na project tatu na Mensen, lakini pia Mensen ni mshikaji ambaye ukiacha tu producer, Mensen mimi ni mwanangu sana by the way, ni mtu ambaye ananisupport kwenye vitu kibao sana. Kwa hiyo na project nyingi, sio na Mensen tu, mimi nafanya kazi na maproducer tofauti tofauti. Na jambo jingine ambalo nataka niwaahidi mashabiki zangu, ninaenda kuachia ngoma zangu tatu ambazo zote nimefanya videos na nimefanyia nje ya nchi. Kwa hiyo muda si mrefu naenda kuzirelease. Kozi uongozi wa sasa hivi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, rais wetu kipenzi cha wananchi, uko vizuri sana. Toka serikali ianzishwe hakuna hata serikali ishapita kuamini wasanii. Sasa hivi wasanii tunaaminika, serikali sasa hivi tunapewa mikopo na serikali. Wewe angalia wasanii wengi wanakopeshwa hela, lakini of course sijawahi kufuatilia nikajua utaratibu wa kukopa hela ukoje, lakini tumeshaona wasanii wanakopa hela, wasanii wanapelekwa Korea, yani kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Faida ziko nyingi sana. Ukiangalia ule muda ambao vijana walitokea labda wakakae baa wafanye matukio mabovu, lakini wanaenda kwenye michezo. Kwa hiyo michezo imekuwa ni kitu ambacho very untouchable kwa vijana. Kama hivi umeona mimi msanii leo nimepiga show nimelipwa hela nyingi sana. Show nimelipwa hela nyingi, yani sio bure. Nimepiga show nimelipwa hela nyingi. Jana nilikuwa kwa chumi nimelipwa hela nyingi. Kwa hiyo ni show ambazo sisi tunapata chochote kitu, maisha yetu yanaenda, lakini ukiacha hivyo watu wanaenjoy. Kama hapa leo tumekutana tofauti tofauti, watu wengi, watu walikuwa wanamsikia tu Eze Nice, wanapenda kumuona, leo wameweza kuniona. Kwa hiyo michezo inasaidia sana katika jamii.